Niko na King, mzee wa starter.
Yes, boss.
Kwanza hongera mzee wangu, kazi nzuri.
Asante. Asante sana.
Naambiwa ndio EP ya kwanza kabisa.
Katika career yangu, yes.
Why ilikuwa kidogo swala zito kwako kutoa EP?
Haikuwa that priority kwa sababu kuna albums tayari ziko na nilikuwa katika strategy ya ku release single single single, nikaja nikatoa album, lakini nimepata gap ya kufanya EP, nimefanya.
Okay. Wow.
Yeah.
Ina ngoma 7.
Yeah.
Kila, of course najua zote utasema ni nzuri, lakini lazima kuna zile ambazo kwako ni favorite.
Yes.
Zipi?
Kuna Hatari ambayo nimefanya na Jay Melody.
Okay. Why hatari?
Tumeimba kweli. Alafu ni hatari kweli.
Okay.
So na pia kuna nyingine inaitwa Chibaba. Alafu kuna nyimbo nyingine nimeimba na Marioo ambayo chorus yake nilimeitaka kuifanya tofauti kidogo kama na rap, lakini si rap, yeah, naimba kwa kurap.
Okay. Okay.
Yeah, lakini vile vile nilizofanya collaboration naona zote zimekuwa na Nandy pia imekuwa very nini, nimeifurahia.
Inakuwa noma.
Na Other obviously ni nyimbo ambayo imebeba EP.
Okay.
Yeah, ni nyimbo ambayo ni yani inapendeka tu. Yeah.
Hata iwaje. Na speaking kuhusiana na collab, kuna watu watatu tu kwenye EP yako.
Ndio.
Jay Melody, Nandy na Marioo.
Yeah.
Why? Only watatu.
Ni mmoja wa wasanii wazuri ambao wanafanya vizuri na wanajielewa, wanafanya kazi zao vizuri. Wapo wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini kuna EP yangu nimeona nianze nao kwa sababu ndio nafikiria ndio wanaosongesha gurudumu la Bongo Flava.
Okay.
Sasa hivi watu wanawapa masikio. Kina Nandy, Jay Melody, Marioo, bado wapo wasanii wengi, lakini sikutaka kujaza watu wengi, nilikuwa watu wanisikie pia nikiwa katika ngoma zangu solo.
Okay. Okay.
So yeah, that was the only point.
Kuna hii Gen Z inayokuja sasa hivi. Hawa wasanii ambao tunaona wanajitafuta, watu wanawasikiliza, tujawaona pia humu. Kuna plans baadaye au mpango ulikuwa ni huo kwanza?
Gen Z pia wapo kina Jay Melody hao.
Okay. Kuna wale wa sasa hivi sana.
Nani?
Sasa kina Yami, kina nani, kuna hawa karibu karibu hapa.
Yami. Yes, wakijipata tutafanya.
Means kuna level inabidi ufikie ili ufanye na King.
There is always iko hivyo.
Wanatuangalia hapa sasa hivi. Kigezo zaidi ni kipi?
Lakini ni wasanii wazuri, ni hapana mambo ya vigezo. Nadhani they need to do better zaidi.
Okay.
Nataka wafanye zaidi wanavyofanya sasa hivi. Hiyo iwa encourage katika ufanyaji mzuri wa kazi na discipline katika muziki.
Wow.
Yeah, lakini sikuwa na hiyo room ya kufanya collaboration na wasanii wengi. Lakini ningekuwa na hiyo room ya kufanya collaboration na wasanii wengi, pengine hata Yami pia angekuwepo.
Okay.
Kwa sababu pia naye anafanya vizuri.
Nini kimebadilika kwa King sasa hivi? Kuna namna ambavyo una push project zako imekuwa very different compare na miaka ya nyuma. Yaani ile energy ambayo maybe ndio watu wengi walikuwa wanaitaka, it's either umeamua mwenyewe au there's some changes kwenye uongozi wako wa Kings au ni nini imehappen?
Kilichobadilika ni kwamba nimepata mtoto, upataji wa mtoto sasa, mtoto akiwa anasikika na majirani wanakuwa wanamjali na kumsikiliza vizuri, basi kila kitu kinaenda sawa.
Okay. Okay. Okay.
Kwa Crown iko ambayo ndo mtoto mwenyewe, lakini vile vile inanifanya Gen Z wananifanya niweze kubadilika na wakati ili niweze kuwapa kile wanachokitaka.
Hey. Okay.
Umenielewa? Kwa sababu kuna nguo ambazo nilikuwa sivai sasa hivi navaa, which is ndo wanasema tunatoka tunapendeza.
Okay. Sahi. Sahi.
So yeah, naheshimu na naelewa kwamba fashion inakwenda na muda. Na hata muziki pia ni uko katika hiyo category ya fashion vile vile.
Okay.
So tumeanza muziki toka enzi hizo, ikaja kipindi watu wanavaa nguo za kubana na nini, nguo zingine za kuachia chini, lakini mpaka tumeenda na fashion mpaka imerudi tena.
Yeah, sahi. Sahi.
So nadhani unaweza kuwaona mabadiliko ni lazima ili uweze kuonekana mpya kila siku.
No, nice. You are the president sasa hivi wa Crown. Nawaza as an artist pia. Kuna EP za kupush, muziki huku, shows. Kuna schedule nyingi sana za kufanya.
Yeah.
Natamani kujua Alikiba sasa hivi ana master vipi hizi ratiba. Wala ku make sure Crown vitu havikwami, and of course imepokelewa kwa ukubwa sana. Kila mtu anatazama sasa hivi na watu wengi wanaangalia, ngoja tuone pumzi inaishia wapi.
Namshukuru Mungu. Yeah. Yeah. No, hakuna kustop kwa sababu sometimes unapokuwa umemwomba Mwenyezi Mungu kitu alafu ukaja ukalalamika sema jamani nimechoka. Hapana. Kuna muda ambao nilipata wa kurelax sana, sasa hivi sina huo muda.
Okay.
Which is sasa inakuwa una adapt ile hali ya kuwa busy na nini na una enjoy. Na enjoy tu sasa hivi na vitu vyote vinafanyika kwa wakati wake.
Okay.
Yeah.
Tukimrudisha Alikiba miaka kama 10 ama 5 nyuma, kitu gani ambacho ushaifanya kwenye career ambacho una regret?
Katika career yangu ya muziki
Yeah. Ambacho unahisi hakikuwa sawa.
ni ile kustop.
Ah.
Yeah, I do. Kustop kwa miaka 3 almost.
Okay. Kuna watu wanasema hivi.
Na regret, lakini si sana.
Okay.
Imenifeed vitu vingi sana. Nimefanya kichwa changu kimepungua na nini. Lakini kungekuwa kuna ways ya kufanya kwamba kichwa changu kipumzike bila kustop, ningefanya hivyo, lakini no, not at all.
Unahisi ulitumia nguvu nyingi sana kwenye kurudi ama? Okay.
Namshukuru Mungu katika vitu vingi sana. Nadhani kurudi kwangu ilikuwa ni right time. Nilivyorudi tu nimetoa ngoma hii, nikaenda mpaka leo.
Moja. Wow, the feeling. That's why kukumbuka.
Yeah.
Naweza tukarudi huko. The feeling hiyo siku. Kwa sababu I'm sure ulikuwa na pressure like hivi watanipokea.
No, it was okay. Sikuwa na pressure, sikuwa na pressure. Kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati nimepumzika kipindi hicho muziki ulikuwa kidogo kama naona kama ulikuwa kwa hapo chachuka yani mjini. Na kuna ile music ambayo ilikuwa ina miss ya kukaa kwa muda mrefu. I was one of the artists ambaye pia anatoaga nyimbo zinakaa kwa muda mrefu.
Okay.
So sasa hivi usishangae nyimbo zetu hazikai kwa muda mrefu kwa sababu mambo yamebadilika.
Okay.
Social media watu wanataka vitu vipya. Ili uweze kuwa unique lazima uwe unatoa content, una produce content nyingi nyingi ndio uweze kuonekana kwamba you have a varieties of nini talents na nini, unanielewa?
Sahi. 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 Sahi.
Wewe unakuwa una unyama. Kwa hiyo hicho kitu ambacho nilichokifanya ni kwamba basi twende sawa na wao wanavyotaka, lakini nilikuwa na uwezo kuendeleza vile vile inavyotakiwa, lakini mambo ya kizamani ni ya kizamani.
Sahi.
Sasa hivi watu wanapenda kusikia mziki, wasanii wamekuwa wengi.
Yeah, sure. Sure.
Ukikaa ukasema utoe ngoma moja, wasanii wengi wanakuwa wanatoa nyimbo kwa kila wakati na hatupeani gap.
Okay.
Sometimes unaweza ukahisi kama wanafanya na kusudi, hapana. Wewe ukisema mimi nitatoa nyimbo let's say baada ya mwezi huu nimetoa, lakini nitasema let's say nitatoa baada ya miezi miwili. Within that miezi miwili wasanii kibao wameshatoa nyimbo, si unaelewa?
Sahi. Sahi.
So ya kwako inaweza ikaonekana sasa inaweza kawa big G.
Kweli.
Kwa sababu gani? Nyimbo ziko nyingi na watu na generation hii wako very sharp. Ukiangalia kwenye mitandao TikTok na nini, they always want something new.
Yeah. Sahi.
Hata chochote inaweza kufanyika tu cha kijingajinga kikiwa wakikipenda wanafanya.
Kinaondoka nacho.
Yeah.
Ulianzisha wiki ya Bongo Flava. Unahisi imeleta impact ambayo wanaitaka?
The impact imekuja sana. Kwanza kabisa nimewaheshimisha kaka zangu Bongo Flava ambao sasa hivi hawasikiki, ila at least wameona kama tumewakumbuka, lakini which is ninavyotakiwa siku zote, na nimesikiza interview zao, wamesikiliza kina Mheshimiwa Mwana FA, kakangu Soggy Doggy, nimesikiliza interview zao, wameongea vitu ambavyo viko very very positive.
Okay. Okay. Yeah, sure. Okay.
Na ni kazi kweli kubeba mziki afu ukauachia watu waendelee nao, hatujui kama tunapatia ama tunakosea, unanielewa?
Sahi.
So kiukweli kama kukosea tumeukosea kwa sababu hatujaendeleza nao, tumeangalia nje wanafanya nini tukaiga na nini, kuangalia soko.
Okay. Masoko zaidi, yeah.
Of course sio kitu kibaya ku expand hiyo biashara yako, lakini unaweza uka expand pia ukiwa na cha kwako, inakuwa beautiful kwamba umeintroduce muziki kutoka kwenu, lakini ni Bongo Flava na wamependa huko nje, mwa convince wamependa, that itakuwa nzuri zaidi.
Sahi. Sure.
So ndio hivyo tu.
Cha mwisho, swala la kizushi tu hili.
Yes.
Character gani ambayo watu wanaidefine nje ambayo sio yako? Na watu wanaisema but wewe sio mjeuri.
Naambiwa mjeuri. Da. Nitakwambia kitu kimoja, there's a categories of stars sign ambazo watu wanakuwaga nazo.
Okay.
Ukisoma Sagittarius utakuwa umemjua Alikiba. It's not my fault. Ni maumbile. I cannot, siwezi kumsujudia binadamu mwenzangu. Nimezaliwa hivyo. Even if kama itabidi nikusujudie, I don't know how to do it.
Sababu sio nature yako.
I can't. Siwezi fake maisha.
Okay.
Ukinikosea na kuchana. Sasa ukimwambia mtu ukweli, huyu jeuri, kiburi.
Yeah.
So always ukweli unauma. So this is me. This is me na siwezi pretend. I don't know how to pretend. Na nikiwa na furaha you'll see kwamba I'm happy. Nimefurahi.
Which is ndo mtu ambaye unatakiwa kuishi naye katika nyumba, kwa sababu huwezi kukaa na mtu afu anakuchekea kichina.
Na ujui hapa my mind hapa yuko vizuri.
That is not good. Yes, if kama amekasirika utaenda ku apologize, na kama amefurahi then you're well and good, utakuwa unaishi naye vizuri. So sijui kukaa na watu ambao wanacheka akikuona lakini anakumind, alafu hujui.
Yeah, sure.
So because you don't see it. So at least ukiwa una character ambayo iko open and black and white, inapendeza kwa sababu haina madhara. Ukikasirika, obviously kila mtu atajua kama au kapanic. Wacha character yangu iongee.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.